Mastaa hawalali,
Leo silali.
Iangalie, isuse.
mitandao haipumziki
Show me your fashion. Fashion.
na trending mpya huzaliwa kila dakika. Kama kuna habari inayotikisa, basi jua imetoka hapa kwanza. Six Bullets, kipindi ambacho kinakuletea habari za mastaa, burudani na kila kinacho trending duniani. Ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 9 alasiri ndani ya BBS Media, nyumbani kwako bila stresi.
Ni aje mfuatiliaji wa BBS Media, as usual, katika kipindi chetu pendwa kabisa cha Six Bullets ambacho kinaongozwa nami nahodha wako mwadilifu Queen Salma, lakini nyuma ya kamera leo hii niko na Roger Mo. Kikubwa ambacho tunaenda kuzungumzia siku hii ya leo is just shughuli ile ya jana ya Amina Vikoba aka Siwa Kikala. Bwana, jana jioni kwa kuna heka heka kule maeneo ya Tegeta Wazo nyumbani kwa Dulla Makabila, baada ya kuwa wanapokea posa ya dada yake Siwa Kikala, ama kama anavyofahamika kama Siwa Kikala, lakini jina lake maarufu ni Amina Vikoba. Kwa hiyo jana ni siku ambayo kidogo jioni ambayo imechangamka changamka, baadhi ya mastaa tofauti tofauti walikuwepo, ikiwemo wahusika ambao walikuwepo katika tamthilia hiyo ya Kombolela ambao aliweza kuigiza naye kama Hamadi Kikala pia alikuwepo, walikuwepo akina Mashavu, mwanae pia binti yake Najma Kikala, I mean Najma Siwa, si ndio Najma Kikala pia alikuwepo, lakini pia hata kaka mtu mwenyewe Dulla Makabila naye ndo alikuwepo. Wanasema kwamba ndo alitake place ya baba, ndio maana hata shughuli nzima ilifanyikia nyumbani kwake. Kwa hiyo ni shughuli ambayo kidogo ili tikisa tikisa, na katika mmoja wapo ya vitu ambavyo vimetikisa katika hiyo shughuli ni kutokana na wanasema zile mahari ambazo zimeletwa, as if kwamba ndo mtu ndo ana take place ya ndoa ya kwanza, kwa sababu ni vitu vingi ambavyo ameweza kukosana katika kupelekea katika siku yake hiyo ya mahari. It consist ya pesa taslim, lakini pia mabegi ambayo yalikuwa na nadhani ni nguo ile kwa sababu hakufungua, lakini pia kulikuwa kuna mapochi, maviatu, yani kama ndo kwanza mtu ambaye ndo first marriage, ndo anatolewa mahari kwa ndoa yake ya kwanza. Mpaka watu wakawa wanauliza hii kweli ni mahari ya Amina Kikala ama ya mtoto wake? Maana si kwa ile tashtiti na sio kwa zile mahari ambazo zimeweza kutolewa siku ile ya jana. Lakini katika kitu ambacho Amina ama Siwa Kikala ambacho ameweza kuuliza siku ile ya jana kwamba hujawahi kukutana na comment zozote ama maneno yote ambayo ikisemekana kwamba mtu mzima ama mtu ambaye umeshawahi kuolewa lakini still bado unaongeza ndoa zingine, yani kwamba umri wako wa ndoa maybe tuseme kwamba ushafika mpaka, lakini mwenyewe kwamba mimi ndoa kwangu haina mipaka kwa sababu siwezi ng'ang'ania ndoa miaka 20 au miaka 30 ambayo naweza nikaumia tu kama mateso. Kwa hiyo mimi kwangu nikiona ndoa hii imeshanishinda basi na move, naendelea na mengine, ikitokea riziki au Allah akajalia baraka nyingine, basi mimi ndoa ambayo itakuja mbele yangu nikishaona mwanaume nimeridhiana naye, tumejazana, tumejazikana, kwa hiyo ndoa mimi ya kwangu itakuwa ni halali. Kwa hiyo haijalishi nitakuwa nimefunga ndoa ngapi, lakini basi hiyo ndoa mimi nitazidi kuwa nayo. Kwa hiyo yeye kwake haoni ajabu kama watu wengine ambao wanasema kwamba mtu sijui ukishaolewa ukija kuachika basi kuolewa tena inakuwa ni ngumu. Yeye mwenyewe anakuambia hata ikitokea ikaja kufika hata ndoa 20, yeye kwake ni sawa tu, ili mradi tu inakuwa ni ndoa yake na furaha na amani, sio kung'ang'ania ndoa ambazo zinakuwa za mateso na manyanyaso. Kwake kitu ambacho hakiwezi kabisa. Finally pia tukiachana na swala hilo, siku ya jana kuna tetesi ambazo zilikuwa zikiendelea ama pia kuna taarifa zilikuwa zikiendelea kumhusu Said Said ambaye ni best comedian bora hapa Tanzania, kwamba yuko hospitali kwa sasa, na hospitali yenyewe ambayo yuko kwa sasa ni Saifi Hospital ambayo ile aliweza kujifungua Wema Sepetu pamoja na Zuchu. Sababu kubwa ya kumpelekea kwenda hospitali hiyo ilikuwa haijasemekana bado rasmi, lakini bwana, tunajua kabisa huu mji siri hauna. Kwa zinavyosemekana kwa ndani zaidi ni kwamba amefumaniwa ama ni fumanizi ambalo limempelekea mpaka akapata hitilafu, kwa sababu muhusika wa mke wake ambaye ndo Saidi alikuwa akitembea naye aliweza kuvamia gari la Saidi na kuweza kuliharibu haribu, hata pia mwenyewe pia kuweza kumdhuru. Kwa hiyo ndio maana mpaka sasa hivi yuko hospitali kupata matibabu zaidi, kwa sababu aliweza kupelekwa kwanza Mwananyamala ikashindikana, Alianza kwanza Palestina ikashindikana, akapelekwa Mwananyamala ikashindikana, finally akapelekwa Saifi, ndo sasa hivi anaendelea kupata matibabu. Lakini mwenyewe Asma, kwa sababu yeye ni mmoja wa wauguzaji ambao wanazoea kumuuguza Saidi Saidi, anasema kwamba kwa sasa hivi angalau hali yake si haba, inaendelea vizuri na huku akiendelea kupata matibabu mengine zaidi, ila kesi umeshaifungua na iko mahakamani, wasubiri tu Bwana Saidi Saidi aweze kukaa sawa, ili mradi tu aendelee na kesi hiyo kuhakikisha kwamba haki inaweza kutendeka ama haki inaweza kupatikana. Lakini Juma Lokole aliweza kumtafuta na kuweza kumchombeza chombeza kwamba imesemekana kwamba umefumaniwa ama mwanamke ambaye ulikuwa naye mumewe amegundua na hajapenda na kitendo hicho, kwa hiyo ndio maana akaamua kufanya vitu kama hivyo. Lakini mwenyewe Saidi Saidi katika kufanyia interview na Juma Lokole baada ya kupigiwa simu hakuwa ameaccept hiyo swala, akisema kwamba si kwamba ni mwanamke wa mtu, na hata kama ingekuwa mwanamke wa mtu basi mwanaume mwenyewe angeface macho kwa macho na sio tu kumvamia tu ghafla, kumfanyia vitendo kama hivyo ambavyo ameweza kumfanyia. Kwa sisi tutazidi kusubiri kidogo hali ya Saidi Saidi ikae sawa, then after that tutaweza kumpigia ama tutaweza kumfuata kabisa alipo, tupate uthibitisho zaidi, tujue kipi ambacho kinaweza kumsibu mpaka kupelekea hatma ya yeye kwa hospitali mpaka hivi sasa, na hata pia changamoto ambayo imemkumba gari lake, kwa sababu chanzo kikubwa alikuwa kwenye gari. Kwa hiyo tutajua zaidi baada ya kuwa ameshakuwa fitness. Tutaenda kumtafuta BBS Media ndani ya kipindi chetu hichi cha Six Bullets ili tujue zaidi kipi ambacho kimeweza kumsibu ndugu yetu Bwana Saidi Saidi. Hadi kufika hapa basi sina la ziada, and hivyo ndio vitu vikubwa ambavyo leo hii nikupo navyo. Jina langu ni Queen Swazma, lakini nyuma ya kamera niko na Roger Mo.
Mastaa hawalali,
Leo silali.
Iangalie isuse.
mitandao haipumziki
Show me your fashion. Fashion.
na trending mpya huzaliwa kila dakika. Kama kuna habari inayotikisa, basi jua imetoka hapa kwanza. Six Bullets, kipindi ambacho kinakuletea habari za mastaa, burudani na kila kinacho trending duniani.
Ni Jumatatu hadi Ijumaa saa 9 alasiri.
Ndani ya BBS Media, nyumbani kwako bila stresi.